Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na mtazamaji wa TBC1 na unatutazama vile vile kupitia ZBC kwa sasa. Jina la Dr. John Pombe Magufuli sasa aliingia kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kwa sasa ni rais mteule na anapanda katika jukwaa maalum kwa ajili ya kile kitendo sasa cha kuapishwa rasmi, na hapo zoezi litaongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi na Karani ya Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Nsubili Joshua. Namna nikukumbushe tu kiapo hichi hatokula yeye peke yake tu rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali vile vile aliyekuwa mgombea mwenza wake makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan naye ataapa.
Kwa heshima na taadhima inaombwa sasa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma Hamisi Juma, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Mhandisi John Kijazi, Karani wa Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Nsubi Joshua, msogee kwenye meza ya kiapo. Inaombwa sasa Mheshimiwa Rais mteule usogee kwenye meza ya kiapo.
Kiapo cha Rais Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekwisha kula kiapo. Shangwe, makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais anasaini hati ya kiapo cha utii na uaminifu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anakabidhiwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunaomba sasa uelekee kwenye kiti ambacho umeandaliwa kwa ajili yako. Asante. Makofi na vigelegele kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Inaombwa sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais mteule usogee kwenye meza ya kiapo.
Kiapo cha Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameshakula kiapo. Shangwe, vigelegele na makofi. Na hivi sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais anasaini hati ya kiapo. Na hivi sasa anakabidhiwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ishara ya kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi chake chote cha uongozi. Shangwe, vigelegele na vifijo. Silaha za jadi za utamaduni mwa Mwafrika, mkuki na ngao, ambazo ni alama za mamlaka. Tukio hili litafanywa na wazee wawili, Mzee Pius Msekwa kutoka Tanzania Bara na Mzee Mohamed Abbas kutoka Zanzibar, wakiwawakilisha wazee wenzao. Inaombwa Mzee Pius Msekwa na Mzee Mohamed Abbas mjiandae.
Na mtazamaji wa
Inaombwa sasa Mzee Pius Msekwa umkabidhi mkuki Mheshimiwa Rais.
Na mtazamaji wa TBC1, mara baada ya rasmi kuapishwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuapishwa rasmi kuwa makamu wa rais, kitendo kinachofuata sasa ni kukabidhiwa mkuki na ngao.
Mzee Msekwa, karibu sasa.
Meja Naomi Ulimboka, nini tafsiri ya hii ngao na mkuki kwa Mheshimiwa Rais kukabidhiwa?
Wanaambatana na Mzee Abbas Mohamed Abbas.
Ndugu mtangazaji, tafsiri ya ngao na mkuki kwa Mheshimiwa Rais, hizi ni silaha zetu za jadi ambazo walizitumia katika ulinzi wakati ule. Hivyo wanampa rais kumpa ujasiri, lakini pia kama silaha za kwake yeye na majeshi yake yaliyotumia na wazee wetu wa zamani. Kwa hiyo hiyo yote ni kumpa ujasiri kama rais na kama amiri jeshi mkuu.
Asante Mheshimiwa Rais. Karibu sasa uketi kwenye eneo lako.